Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema ambapo mpenzi mtazamaji ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho hutuanzishia siku kama tumebarikiwa, kipindi ambacho kupitia watumishi wa Mwenyezi Mungu huwa wanatunyunyizia baraka zake kupitia neno lake Mwenyezi Mungu ambalo Mwenyezi Mungu huwa amewaandaa nalo ni kwa sababu yetu. Hii leo tunaendelea na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Jackson Mutinda kutoka kanisa la ABC Kithuani, Kithuani kwa Mitaboni. Yuko hapa tayari kabisa ili akaweze na kutumiminia baraka za Mwenyezi Mungu. Karibu tubarikiwe pamoja.
Mtazamaji, asubuhi ya leo na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, ikiwa ni matumaini yangu umeamka salama. Na hivyo basi ningependa tukaweze kuendelea na ujumbe huu, ujumbe wa kuangalia maisha ya Ayubu. Na kufikia sasa ningependa tukaweze kuangalia mateso katika majaribu yake. Na vile vile tunapozingatia ya kwamba kuna yale mambo ambayo tumeyaona pale mwanzoni, ndiposa tuweze kufikia hatua hii. Na ni vizuri pia uweze kufuatia mafundisho haya na mahubiri haya kwenye ukuta wetu wa YouTube. Ukiandika Undugu TV utaweza kuyaona pale vile ambavyo yanafuatana. Na hivyo basi, mpendwa mtazamaji, ningeomba tuweze kuomba ili tuweze kuendelea na mafundisho haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya upendo na baraka zako, na tunaomba kwako Mfalme ukatufundishe na ukatupatie kusimama imara tunapojifundisha hali na maisha ya Ayubu. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Mpendwa mtazamaji, tumeangalia tukaona mateso ama majaribu na msimamo wa Ayubu. Na kwa sababu ya hayo, ningependa pia tuangalie wakati alienda akaomba ruhusa akaweze kuangamiza mambo ama utajiri ama baraka za Ayubu alipewa. Ndio aliweza kupata nafasi ili aweze kwenda. Na tunaona ya kwamba anasema na anamwambia Mwenyezi Mungu ya kwamba hii ni kuonyesha ya kwamba mwanzoni alienda kunguza baraka za Ayubu lakini zikamshinda. Na ninakuambia ya kwamba wakati wowote unapopata baraka, jua ya kwamba baraka hizi lazima zifuatane na majaribu. Na majaribu yanaweza kuja kwa njia nyingi sana. Na haya majaribu kunahitajika wewe usimame na uonyeshe uwezo wa Mungu katika maisha yako. Uonyeshe ya kwamba una uwezo wa kuyashinda hayo majaribu. Kwa hivyo majaribu yasikushinde, lakini wewe yashinde yale majaribu. Na hakuna jambo ambalo limeweza kutujia katika maisha yetu kama yale ambayo yaliweza kumpata Ayubu. Tunaona ya kwamba sasa watu wakaanza kwenda, wakajitokeza kwenda kupeleka habari ambazo si habari za furaha kwa Ayubu. Kiangalia verse number 13, tunaona ya kwamba wana wa Ayubu walipokuwa katika sherehe, na ni wale wana tu ambao aliwatolea sadaka, wale watoto ambao aliwatolea sadaka. Sasa ndio hawa ripoti inakuja na kuonyesha ya kwamba wamekufa wakati walipokuwa katika sherehe kwa ndugu yao mkubwa. Sasa ingekuwa ni wewe mtazamaji, nakumbuka wakati hii ripoti imekuja, Ayubu alikuwa akitoa sadaka ama alitoa sadaka asubuhi.
Na ripoti imekuja masaa ya mchana ya kwamba walikuwa pamoja. Hebu na tusikilize vizuri. Ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikilia Ayubu na kumwambia, sorry, ningeomba turudi kidogo tuone ya kwamba kwenye mstari wa 12 Bwana akamwambia Shetani, tazama yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako. Hao ni watoto wako katika sasa uwezo wa Ayubu. Ng'ombe ziko katika uwezo wa Ayubu. Punda, ngamia, kondoo zote ziko katika uwezo sasa wa Shetani, na ni za Ayubu, na amepewa nafasi. Na alipoenda sasa, wana wa Ayubu walipokuwa wakila na hata kunywa, tunaona yale yaliyotokea ni habari ambazo ni za kuogofya, ni za kuogofya sana. Na tunaona ya kwamba katika hali hiyo kila mmoja aliyeenda kwa Ayubu alipeleka ujumbe kinyume na matarajio ya Ayubu. Majaribu yanatupata sisi kama watu wa Mungu, lakini tunayachukulia namna gani? Wakati yanapotujia sisi tunayachukulia namna gani? Hatimaye mali ya Ayubu ikaharibika. Sasa tunaona msimamo wa Ayubu. Msimamo wa Ayubu nasema ya kwamba msimamo wa Ayubu wakati alibarikiwa, najua ya kwamba haya mambo ambayo yanampata Ayubu hayajapata mke wake, yanapata watoto wake. Naomba tuende kidogo kwenye sura ile ya 19 verse 19, verse 19, verse 19, kitabu cha Ayubu, chapter 19, that is Job 19. Tuangalie mistari iko pale, verse 19, ili ujue maisha haya hayakumpata mke wa Ayubu. Tunaona katika kilio cha Ayubu, naona ya kwamba pale anasema nini? Kuanzia mstari wa 15, wakaao nyumbani mwangu na vijakazi vyangu wanihesabu kuwa mgeni. Mimi ni mgeni machoni pao. Waliyekuwa wanamuita boss, waliyekuwa wanamuita majina makuu, aliyekuwa akiingia kwa nyumba wanasimama. Sasa anasema ya kwamba wao amekuwa ni kama mgeni kwao. Na ukiangalia pale unaona hawa watu, najua ukiita wajakazi wakiwa pale inaonyesha maisha ya mke wake hayakubadilika. Kwa hivyo inaonekana labda kuna vitu alikuwa ameweka ili aweze kuwaweka wale watumishi pale labda kwa mishahara yao. Kwa hiyo mateso yalikuwa ya Ayubu, na ukiangalia mambo yale mengine ni kwamba mke wake labda alikuwa ameachiwa. Na unaona verse 16 anasema, namuita mtumishi wangu wala aniitikii, ingawa namsihi kwa kinywa changu, ingawa anampembeleza. Biblia inasema ya kwamba anamuita na aitikii. Ukiangalia pale mbele pia anasema ya kwamba pumzi zangu ni kama za mgeni kwa mke aliyemtazamia amsaidie pale kwa karibu sana, aliyetazamia asimame naye wakati wa mateso, naye amemuondokea. Anapomuita ni kama ana kelele, Anampigia kelele. Na hii inaonyesha Ayubu anaishi katika mateso. Na ndiyo maana kwenye mstari wa 25, japo kuwa mke wake amemuondokea wakati alimwambia mkufuru Mungu wako na ufe, Ayubu akajua ya kwamba hata nikaangamia katika haya mateso nitaenda kumtokea Mungu wangu. Nataka nikuambia ya kwamba mpendwa mtazamaji, labda unahangaika, labda unateseka, hiyo sio haimaanishi ya kwamba ni mwisho wako. Kuna matumaini, na ndiyo maana anasema kuna tumaini kwa mti ukikatwa pia kuchipuka tena. Kuna matumaini kwa mti ukikatwa kuchipuka tena. Labda ulikuwa na mali ikaisha, kuna matumaini kwa hiyo mali yako iweze kurudi tena. Verse 25. Unaona anasema hata kama vitu vyangu vyote vitaisha, ninajua ya kwamba nitamuona Bwana, nitamuona Kristo nikiwa na mwili wangu na atanirejeshea. Kwa hivyo kipindi hiki cha majaribu, basi unahitaji kumsimamia Mungu na kuonyesha msimamo wako. Usimwache Mungu, maana anajua mpango wako wa baadaye. Mpendwa mtazamaji, neno hili nalikutia nguvu sana. Wewe unayopitia mambo mengi, wewe unayopitia mambo mazito, wewe unayehangaika, wewe hujui utaenda wapi, wewe watoto ambao wamefukuzwa shuleni, wewe watoto wako hujui walienda kwa njia gani, wewe mtazamie Mungu. Na vile Ayubu aliweza kusema na ya kwamba akasema katika majaribu yake yote atamuona Bwana kwa mwili mpya. Na wewe njua ya kwamba majaribu, mateso ni ya muda, na baadaye utasimama kwa kumshangilia na kumtukuza Mungu. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Baba, katika jina la Yesu, tumeona hali ambayo Ayubu alipitia. Huenda kwa mtazamaji anapita mengi, anapitia mambo mengi ambayo mengine ni mazito, hawezi akayahesabu, hawezi akayasema kwa watu, ajui aende wapi. Baba, sasa ni wakati ambao umefika mtazamaji akaweze kupata pumziko machoni pako. Baba, asante kwa sababu mtazamaji anayenitazama asubuhi ya leo, Baba, utakuwa pamoja naye na utamsimamisha katika nguvu na utamrejeshea. Japo mfalme haijalishi amepita kwa mambo kiasi gani, lakini wewe ni Mungu mwaminifu ambaye unawarejeshea wanaoweka imani yao mbele zako. Bwana, mbariki na utembee pamoja nasi zote, maana tunakuhitaji, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen.
Siku ya leo, asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, tumeweza na kuendelea na kufundishwa juu ya maisha ya Ayubu, ambapo kwa siku ya leo tumeweza na kuona ya kwamba wakati ambapo shetani aliweza na kuulizia ili akaweza na kuenda na kumjaribu Ayubu, Mungu mwenyewe aliweza na kumruhusu, lakini aliweza na kumwambia ya kwamba aangalie asije yani akaunjaribu hata akanjaribu kukaribia roho ya Ayubu, lakini kama ni kupitia kwa mwili amjaribu. Na wakati ambapo alipoweza kuenda na kumjaribu, alimjaribu kweli kupitia kwa mwili wake, lakini Ayubu aliweza na kuendelea na kusimama imara. Na wakati ambapo aliweza na kusimama imara, mwishowe tunaona ya kwamba aliweza na kulipwa, akarudishiwa yote ambayo yaliweza na kupotea. Kama ni watoto wake, kama ni mali yake, alikuwa anarudishiwa mara mbili kwa yote ambayo yalikuwa yamepotea. Mtazamaji wetu, tuzidi na kusimama imara, imara kama vile Ayubu. Tuangalie tu Mwenyezi Mungu.
Yale majaribu ambayo tunapatana nayo tuone tu kama mapito, maana yani majaribu yanapopita tutaweza na kuona mibaraka za Mwenyezi Mungu na itakuwa kwa wingi, kama tutaweza na kuzidi na kusimama imara. Tusimame imara tukijua ya kwamba kuna kuchipuka tena, wakati ambapo unachipuka. Kama ni dharau uliweza na kudharauliwa, maana hukuwa na chochote, maana uliweza, yani mali yako iliweza na kuisha, utaona tena heshima ikirudi. Kama yani watu wanakuona ufai, utaona tena bila hata wewe kuwatafuta, utaona wakikutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Mungu azidi na kutuonea mema yake, kutuongezea neema yake, ili tujue ya kwamba na tuvumilie na tujue ya kwamba yani baada ya majaribu tutaweza na kuona ukuu wa Mwenyezi Mungu kama tu tutaweza na kuendelea na kusimama imara. Ni siku ambayo ndugu zetu wanaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka, na Mungu awe pamoja nanyi. Na kwako wewe mtazamaji wangu, mahali popote pale utashinda ukiwa, Mungu awe pamoja nawe na Mungu akutangulie. Shalom.